Nikaenda hospitalini kwenda kupima x-ray. Nikaambiwa kwamba nimevunjika uti wa mgongo, kuna shida katika pingili zimeachana. Basi baada ya kuambiwa hivyo, nikagewa dawa za kutumia kwa muda za kunituliza maumivu. Lakini baada ya kufika mwaka 2022 tarehe 3 mwezi wa 7, hali yangu ikazidi kuwa mbaya. Mgongo ukazidi kutokeza nje. Baada ya mgongo ukaanza kutokea tu nje, mfupa ukawa umetokea nje kwa wastani tofauti na mwanzoni, maana mwanzoni ulikuwa huonekani.
Maradhi haya yamepelekea yeye kushindwa kufanya kazi. Mwanzoni alikuwa akijishughulisha na uuzaji wa mboga mboga, lakini sasa hawezi tena kutokana na hali yake.
Mimi ni mzaliwa wa Morogoro, Morogoro mjini, kata ya Kionda, mtaa Maafisa Kamanda. Nimeishi Morogoro kwa muda kidogo, miaka 10 kama na kitu. Baadaye nimetoka hapo kama nije huku Dodoma kutafuta maisha, maana nilikuwa napapenda sana. Basi nikaamua nije huku, nilikuwa mwaka 2020. Nimekaa huku 2020 mpaka 2021, hali yangu ilianza kubadilika katika mgongo, nilikuwa najisikia maumivu sana.
Hana mama. Mama yake amefariki mwaka 2009. Yupo baba yake mzazi, lakini hamsaidii kwa kudai kuwa yeye si mwanaye.
Nilimtafuta baba wakati naumwa, maana x-ray ya mwanzoni niliyopiga nilienda kumuonyesha baba, baba akaniambia sasa siwezi nikakusaidia kwa sasa hivi, ila nakupa nauli, rudi huko unapokaa, alafu mimi nitawasiliana na wewe mwenyeji wako.
Anasema kitendo cha baba yake kusema hivyo kinatokana na kutokea kwa ugomvi kati ya baba yake na mama yake, ambao ulisababisha mama yake akiwa mjamzito kusema kuwa mimba si ya baba yake, ni ya mwanaume mwingine.
Baada ya kutokea hili tatizo, naona tena akawa amesema kwamba sasa anahitaji sasa kuthibitisha mimi kama ni mwanaye au la.
Kabla ya mama yake kufariki, aliendelea kusisitiza kuwa hataki baba huyo amlee mwanaye. Anasema kiuhalisia huyo ndiye baba yake. Ugomvi baina yao ndio ulisababisha yote hayo. Yuko njia panda, hana msaada.
Kwa naomba anisaidie msaada wa matibabu, yeyote atakayeguswa na kwa mchango, kwa chochote tu kile, kwa msaada wamehitaji hapa na pale, manake kwa sasa hivi siwezi kufanya kazi yoyote.